Asema safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa Nana Aisha, akaletewa chakula, nafikiri chatoka kwa Ummu Salama. Alipoletewa yule mfanyikazi alopewa kukileta kile chakula, Nana Aisha kukiona kile chakula, huyu hakuona siku ya kumletea chakula ila yuko kwangu. Na yule mwanamke miskini alikuwa amepika chakula, akajua kwamba chakula hichi Mtume afanya nini, akipenda, ngoja nimpeke naye mume wangu. Na tatizo wake za Mtume ilikuwa ni gurupu mbili. Gurupu moja iko na Nana Aisha, walikuwa wanne pamoja na Hafsa na wendani wake, na gurupu moja ilikuwa na Ummu Salama na wendani wake. Hawa hufanya bidii waangalie namna gani watamfurahisha Mtume apende upande hunu kuliko upande ule, na wale hufanya bidii, angalia raha competition hiyo baba. Ukiwa mke mmoja huyapati hayo. Huyu huku ukenda hataki utoke, huyu ukenda huko hata kama ni mgonjwa, mume wangu ataka nini? Mume wangu ataka nini? Nikupikie chai ya maziwa ya rangi, kutilie sukari, kutilie nini? Ukinywa chai kukupapasa na shingo iteremke. Allahumma salli wa sallim alayhi wala. Waambie ukioa mke mmoja wewe huwa na kazi ya kumridhisha yeye, lakini ukioa zaidi ya mke mmoja wao hawana bidii, hamu ya kutaka kukuridhisha. Kila mmoja aseme mimi napenda siku ya Kongowea aje mapema, ule na siku ya sijui ya Chuda aje mapema. Sasa yule mwanamke akampa mfanyikazi, mpelekee Mtume swalla sallam. Na Aisha hakutaka kujua kuna nini, piga mkono kisahani, bum, kikavunjika na chakula kikamwagika. Tuko hapa, kisahani kilifanya nini na chakula kikafanya nini? Sasa suala alouliza, je, Mtume kile chakula alikiokota akakila au? Tuko hapa. Hadithi haikuzungumzia kuhusu kile chakula. Hadithi ilizungumzia kwamba Mtume swalla sallam aliingia ndani hakusema chochote, akatukua kisahani, akaona si umevunja kisahani, tatukua akatukua cha na Aisha, ha, shika mpeke mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku zote, mmoja wenu ikiwa yuwala chakula kikimwangukia asimuachie shetani, akichukue waliumit na aondoshe. Kama kuna mtanga mtanga, kile chenye mtanga mtanga kibakiacho afanye nini? Akile. Wala yadaaha lishaitani, usimwatie shetani. Lakini siku hizi si mtanga, kusiwe kuna corona meanguka mezani hakuna alao. Yatakiwa sunna, we wala kikikuanguka ukiokote ukile, usimwatie shetani. Lakini kwenye hichi kiswa hadithi haikuelezea je, kile chakula Mtume alipokiokota alikila. Bila shaka atakuwa madamu kama kilikuwa chalika alikila, kwa sababu yeye ametuambia sisi mtu akila chakula kikimwangukia asifanye nini? Asimwachie shetani, yeye atamwachia. Tumefahamu? Lakini turudi tena katika haya masala. Je, yafaa be una wake wawili, uko nyumba hii, huyu akuletea chakula? Haifai. Kwa nini? Ila ikiwa mumekubaliana kwa sababu ya tuhuma, mara upewe chakula siku hiyo, na wewe mashallah una kawaida lazima uinuke uswali witri. Siku hiyo ukipewa chakula kina dawa ya usingizi, ulale kulala fofo. Alosababisha nani? Umenifahamu? Huyu miskini amekupikia chakula cha kuweza kupata nishati uswali raka nyingi za qiyamul laili. Huyu amekuletea chakula wa huku mbaya, amekutilia dawa za usingizi tele. Kila ukiinuka utafunga swala hakuna kitu. Kila ukiinuka utafunga swala, swala alfajiri. Umeona? Ila wenyewe wakikubaliana. Na ndio kaona uzuri kugawanya siku ni baada ya swala alfajiri. Usile mahala mwanzo ndakale kwa cha kwanza, weka chakula cha kwanza, yani kalie kule kule, asubuhi chai kule kule. Wale wanao.
Wanaokuja kula dina kisha ndo akaenda kalala hupitizwa. Yule mwenye usiku uliomgawanyia chakula cha usiku kiwe kwake. Akikupa zakula za kutia usingizi ni yeye, akikupa zakula za kukutia stimu ni yeye. Tuko? Kwa hiyo wake wenza hawafai kutumiana chakula, hafai mtu kumtumia mume wangu ule mwenyewe yeye alikuwa apenda maboga, ngoja akija kwako mpikie. Lakini akiwa kwa mwandani wako mwate ale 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 michicha. Apenda nyama ya kondoo, mwekee kesho akija, usimpekee leo. Lawa wenyewe wamesulihiana, sawa sawa. Al-ada muhakama, ada hupewa hukumu ikiwa haikukhalifu sharia. Lakini la kujifanyia tu hivi hivi haifai. Kuna mipaka, kuna hududi lazima zitungwe, na wengi hufeli na wengi hukosea, haswa katika masala ya kutimiza hii ukewenza, yani wakewenda kula huku kula huku kula huku. Wengine utaona kwamba yeye saa zote nkumpikia yeye kumpelekea. Hii ni kwa makubaliano, wa ila siku yake ni siku yake. We angalia sharia kwa kutaka kuweka uadilifu. We ukiwa na nyumba mbili, moja iko Likoni huku wakuloye Nyali, na moja iko wapi? Town huko Ganjoni, sawa? Na wewe ofisi yako iko Ganjoni, wewe ofisi yako iko wapi? Ganjoni. Siku ya Nyali hufai kwenda na ofisi yako karibu na nyumbani kwako. Tunene chini ni ofisi, juu nini? Nyumba. Hufai kupanda siku ya Nyali, hufai kupanda hapa juu ila kwa dharura, na ikiwa ni dharura uingie kwa ile ile dharura. Kuna faili waitaka, nenda. Lau kampa mkono ule mwanamke na siku yake yeye, nenda kule ukatoe mkono, wa ila utaandikiwa madhambi. Lau ukajumjum, unajua kujumjum kama huyu tuatie sisi, sawa? Umepandwa na matamanio ukaona ni hapa tu, lakini leo ilikuwa siku ya wapi? Nyali. Ukenda ukastarehe naye ule mkeo, utapata madhambi. Halali ni halali, lakini leo si halali yako. Haiambiwi ni zina, lakini utaambiwa wewe umefanya madhambi, ni haramu. Angalia sharia, haramu. Hufai kwenda, hufai sijui salimia, sijui kwenda kuangalia watoto na siku ya hapa salala, mmetoka Nyali, mmekuja kazini, mke wangu uko hapa juu tu, nsende nikamsalimie. Haifai. Ndio sharia, fanyeni, ndio sharia. Siku ya huku hufai kuingia huku, na siku ya huku hufai kuingia, ila lidharura. Kuna dharura, ni mgonjwa, sawa, utakwenda kwa ajili ya ugonjwa, sio wewe ugonjwa tena wewe mtu mambo kupapasana zitwa na mengine na mengine. Adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kile kipimo cha dharura, hufai kuzidisha. Waswahili hukwambia ukipewa pima usende shubiri, ile ile pima basi. Kwa hiyo hizi ndio mipangilio ya sharia, na watu wangekuwa waishi namna hii ingekuwa hakuna matatizo, lakini la, huyu atakufanya lake, huyu atakufanya lake, ndipo pale matatizo kisha yaja. Lakini ingekuwa hasemi mimi sikubaguliwa, yale masala kuwa wewe huku ukenda utafanya nini na huku ukenda utafanya nini, hayo masala mbali. Lakini huku ukiwa huenda na huku lazima wende, huku ikiwa walala na huku lazima ulale, ama kulala huku utakoroma, huku utalala silent, hayo masala sharia haikuingilii. Tegemea ukimpata mwenye kukoromesha utakoroma, ukipata mwenye kunyamazisha utanyama. Haya masala hata mwenye Mtume asemaje? Allahumma hadhihi qismati fima amliku fala ta'khudhuni fima la amliku.
Kimapenzi, ya Rabbi, mimi mapenzi yangu ni haya ni yawezao, usinitukulie kwa nso yaweza, kwa sababu wake wenyewe utafautiana. Huyu ukiingia atakutilisha story, vipi mume wangu mzima, una neno. Huyu ukiingia uko kwenye mobile tu, yeye uko kwenye nini, shauri yake, makosa yake. Huyu ukiingia huata kila kitu akawa na wewe, kakuuliza masala, shekhe amenena nini darasani yo, shekhe amezungumzia nini? Haya sasa tu mimi na wewe, wewe shekhe, mimi mwanafunzi, hata mimi nikuulize wewe sasa. Akikuzungumzisha utazungumza. Ule ukiingia salamu alaykum, salamu, mzima mzima, una neno sina neno. Ha. Kumsemesha bubu huku sasa. Makosa yake fanyeni. Ule amekusemesha utasema, asokusemesha. Lakini huku ukienda saa 3 na huku lazima uende saa 3. Sema lakini kuingia kule boring, lala, lakini lazima uende. Sio huku enda saa 3 kule saa 2 isha ikima assalamu alaykum warahmatullahi, mbio wahi kule nini? Kule raha ukaenda mapema. Wa story ha. La, saa 2 saa 2, saa 3 saa 3, alfajiri alfajiri, lazima kasama lazima igawanywe vile vile. Masala ya chakula si lazima kwamba huyu pishori na huyu amezoea pishori mpe pishori, huyu amezoea sima mpe sima, huyu amezoea mathalan manda kansi, huyu mwingine hali shati umpe mihogo asubuhi. Sasa wewe umeoa mwanamke asubuhi mtana kuna watu mtana waweza kula pasta, kuna watu ukimwekea tambi za nyama atakwambia tambi za nyama. Hakuzoea, amezoea tambi za nini? Sukari. Umeona sasa hapo huingiliwi. Kadhalika wa AC mweke AC, wa feni mweke, wa hita mweke hita, wa Nairobi utamwekea hita, wa Mombasa utamwekea nini? AC. Sasa wewe uko Nairobi baridi leo umfungulie na AC nini, ati Mombasa mmeweka AC, utamuua. Na Mombasa joto hili umwekee hita choni, utamteketeza. Maana kule hii ndio yaitwa, hii yaitwa nini? Kuna kitu chaitwa al-adala, kuna na kitu kingine chaitwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesahau sasa yao, lakini mimi nimeshazungumzia kwa urefu. Kuna vitu viwili tofauti, usawa, almusawa wal adala, usawa na uadilifu, hivi vitu tofauti. Kuna kufanya uadilifu, kuna kufanya usawa. Usawa ni kwamba wakikula kilo mzima mpe kilo mzima, na huyu wakula nusu kilo mpe nusu kilo, ndio usawa. Wewe mwambie we mwendani wako umempa nusu kilo tu. Sasa yeye kitumbo kama mimi, mwingine tumbo mashallah umeliwa jiki la kisasa sawa, utampa umtee robo kilo naye ni kumnyanyasa? Ni kumnyanyasa, si kumnyanyasa? Watu katika kula kuna tofauti. Sasa sema mimi nataka adala, huyu robo na huyu robo, haendi namna hiyo. Kuna mambo mengine hakuna mambo ya adala, mambo mengine huangaliwa usawa. Usawa cha kumshibisha huyu kiasi gani? Bofulo ya shilingi 30. Na huyu hiyo moya hiyo ya kustahimilia atakana ya pili, mpe bofulo mbili. Sasa nene na ule lazima nimpe mbili, la, hii yaitwa usawa. Ndio umefahamu hapa? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.